Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jinsi ya kuharibu uchawi uliolishwa tumboni. Mara nyingine tunapitia tabu ya maradhi, shida na mitihani mbalimbali kwa sababu ya kulishwa vyakula visivyostahiki, kufanyiwa uchawi unaitwa dakhilia, uchawi wa ndani. Inawezekana ukawa unakabiliwa na maumivu makali ya kichwa au ndoto mbaya, maumivu makali ya tumbo au kutembea kwa vitu tumboni, kuhisi vitu vinatembea katika mwili wako, kuhisi kizunguzungu ama kichefuchefu cha mara kwa mara. Hii ikawa inasababishwa na uchawi ulioko tumboni mwako. Ukijihisi tu pengine tumboni mwako kuna vitu vibaya visivyokuwa vizuri, basi kuna mambo yafuatayo unaweza kuyafanya yakakusaidia. Dawa hii ninayokuelekeza sasa itakusaidia kuua vile vilivyomo katika tumbo lako. Kitu cha kwanza kabisa, utatafuta vitunguu thaumu, punje za vitunguu thaumu, kisha utazituanga. Baada ya kuzituanga zile punje za vitunguu thaumu, kisha utachanganya na maji. Baada ya kuchanganya na maji, utasomea dua qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq na qul huwallahu ahad. Utazisoma mara 21 21 kila sura. Kisha utasoma maneno haya: inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu. Maneno haya utayasoma mara 100. Baada ya kufanya hivyo, acha mchanganyiko huo wa maji na kitunguu saumu kwa muda wa masaa 5. Baada ya masaa 5 unaweza kutumia mchanganyiko huo, nao utakunywa nusu kikombe cha chai. Yaani dawa hiyo uliotengeneza utakunywa kile kikombe cha chai cha robo, nusu yake. Utakunywa hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 biidhnillahi taala. Utaondosha uchawi uliomo katika tumbo kwa njia ya kutapika ama kuharisha. Lakini pia ukipendelea unaweza kupata dawa ya kuondosha uchawi tumboni ya Ibtali, ambaye dawa hii tumeitengeneza maalum, inapatikana Tanzania bara, inapatikana Mlandizi, na kwa watu wa Kenya inapatikana Mombasa, Bamburi mwisho. Nambari za simu ni 0657 990 471. Kama unataka dawa hiyo ambaye chupa moja ni shilingi 20,000 kwa pesa ya Tanzania, na kwa wakazi wa Kenya watanunua kwa shilingi 1,000 ya Kenya, ambaye kwa wakazi wa Kenya watachukulia kule kule Kenya, Mombasa, Bamburi mwisho, kwa mtu anaitwa Ustadhi Jumaa.